Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaitazama Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na tumekutana siku nyingine tena, tumetulia katika chimbo letu, tunapiga story na wenetu, na leo niko na mtu mbadi, mtu mbaya, Nchama the best himself.
Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao ni bora sana kutokea jiji la miamba kule Mwanza. Kijana ambaye ukisema achane wewe utashona, maana ataharibu kila kitu, hakuna ambacho kitakachobaki salama. Kizuri ni kwamba bado Nchama anafanya movement, anafanya mambo yake, yupo katika game, anatembea, maisha yanaendelea kama kawaida. Mambo vipi Nchama?
Ah, fresh bro.
Mzuka?
Kama kawa kabisa.
Mnatunyimani hivi sasa hivi umestick Dar es Salaam ba?
Yeah, niko da almost miaka 2 toka nimerudi sasa. Yeah.
Nzuri sana. Mimi napenda kitu ambacho nakiona. By the way, jana Koyo amenifollow. For the very first time Koyo kanifollow.
Sawa. Sawa sawa.
Nikashangaa, nikasema na maana miaka yote hiyo Koyo alikuwa hajanifollow. Umewasiliana na mwanao hivi karibuni?
Yeah, najua pia way back Koyo alikuwa atumia account yake. Najua Koyo toka yuko kwenye management alikuwa aiendeshe account yeye.
Yeah.
Nadhani ameanza kuiendesha hivi karibuni. Kwa hiyo vyote vilikuwa chini ya management kwa YouTube. Mpaka sasa hivi YouTube channel yake bado ina utata kidogo, bado hajaikamata mkononi. Lakini Insta kaipata hivi karibuni. Kwa hiyo vyote alikuwa yani vinavyofanyika kuposti sio yeye.
Aha.
Yeah.
Basi ngoja nimsamee Koyo. Mimi nikasema mwanangu ndo ananifollow leo tena miaka 6.
Yeah, sure.
Imekuwaje?
Yeah, ni kweli.
Sawa, lakini vipi unavyoiona Dar es Salaam, kwa sababu wewe ni katika wale watu ambao unaweza ukakaa Mwanza ukafanya mambo yako, unaweza ukakaa Dar ukafanya mambo yako.
Yeah. Yeah.
Unaonaje kukaa mji wa kibiashara kama huu, artist?
Tofauti ya Dar es Salaam na Mwanza, Dar es Salaam ni jiji kubwa. Mwanza ni jiji lakini halina ukubwa kama Dar es Salaam. Tukija kuangalia kwenye movement za watu, mwingiliano wa watu kibiashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huku kuna changamoto ambazo zinanijenga kwa namna moja ama nyingine kuliko nikiwa Mwanza. Mfano nikiwa nyumbani mimi hata nikienda kwenye mitikasi yangu, hata nisipoingiza chochote mfukoni najua nitafika nyumbani nitakula, sababu niko nyumbani.
Ndio.
Lakini huku ugenini lazima nita make sure ni hata kama nikichelewa kula lakini lazima nile. Ni jiji la watu ile. Kwa hiyo lazima kila siku akili huku inakuwa kuliko nikiwa Mwanza.
Nice.
Yeah.
Nice. Kwa namna ambavyo unavyoitazama rap game ya Tanzania sasa hivi, nafasi kwa wasanii ambao wanaokuja unaipa asilimia ngapi kwenye 100? Kuna kipindi mimi nimeshuhudia watu walikuwa wakipita kwenye majukwaa kama haya wanaenda, lakini sasa hivi ni mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne.
Yeah.
Ila wewe ni msanii unajua vizuri ambacho una experience wewe na wenzako
Yeah. Kwa sasa hivi game kwa kweli imechange. Upatikanaji wa wasanii wapya mimi naweza nikatoa hata 10% katika 100.
katika 100.
Kwa sababu gani? Umepungua kwa kiasi fulani sana. Muziki sasa hivi umekuwa watu fulani. Kwa hiyo hata watu ambao wako street kupata opportunity at least ambao sisi hata tunazo inakuwa ni ngumu sana, na hata kuonekana. Najua kwa nini? Zamani talent ilikuwa inathaminika sana. Lakini siku hizi talent sio kitu. Yaani muziki umekuwa biashara, na siku zote kama unajua biashara inahitaji pesa. Biashara yoyote ili kuendesha inahitaji mtaji na mtaji ni pesa. Kwa hiyo unakuta wenye vipaji vingi wanatoka kwenye maisha duni, maisha ya kimaskini kama yani maisha ya chini sana. Na kuweza kupata kipato ambacho kinaweza mtu akawekeza hata milioni, tuseme hata milioni 1 tu, mtu kamwambia sasa hivi unaweza kutoka shoot video ana, na hata anafanya audio kali, production pia ni ya kusuasua, kwenda kufanya kwenye production nzuri kwenye producers wakubwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inakuja kuleta ugumu kupatikana kwa wasanii ambao wanakuwa wana vipaji vikubwa wako nje huko, kwa sababu ya hicho kitu wanakosa hizo exposure kupata kitu kama hicho. Sasa unakuta watu wenye vipaji hawana pesa na wenye pesa hawana vipaji. Umeona, mwisho wa siku ndio maana unaona sasa hivi ngoma inapigwa wiki mbili haipo tena kwenye system. Lakini zamani mtu akitoa, tuchukulie tu ngoma kama mimi nimeanza kuanza kuingia kwenye movement rasmi kwenye kina Yankila pale Diagambe, ikipigwa mpaka sasa hivi inakutouch, unaona.
Ndio.
Lakini sasa hivi ikipigwa, kuna ngoma ikipigwa sijui ni nini, baada ya siku mbili tatu hauioni tena kwenye nani, kwenye rotation. Ni kwa sababu vipaji vimepungua sasa hivi. Sasa hivi watu wanatoa pesa ili kusupport vitu vyao viende. Yeah.
Du.
Kwa sababu pia nakumbuka nani ashagasema Mkubwa Fella kitu kama hicho kwamba hakuna ngoma mbaya ila kuna usimamizi mbaya. Kwa sasa hivi hata naweza nikasifia hilo geti lakini nikapata hela promotion kusifia ngoma ambayo nasifia hilo geti na ikaenda tu.
Kwa geti langu kali, geti linavutia masholi, geti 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 chuma.
Ya chuma. Hebu imagine mtoto Tuchukulie mtu anayetoka sasa hivi aje aimbe huyo mtoto huyo, aje sasa hivi aendie kwenye industry aimbe hiyo ngoma, kama itasikilizwa wataona huyu naye amepagawa, ametoka wapi huyu? Lakini tayari watu wakishakaa katika system fulani, wana airtime, wana uwezo wa kupush kazi, lazima tunaona wanafanya vitu kama hivi.
Ah.
Yeah.
Sasa kama ni hivyo, hali ya sanaa ipoje? Unaiona wapi sanaa baada ya miaka kama mitatu minne mbele, kama kweli wasanii ndo wanafanya hivyo yani?
Tusipobadilika kwa kweli tutapoteza uhalisia wetu, na ndio maana ukija kuangalia kwenye tuzo za international huko kwenye matuzo hatupati, hatupo sasa hivi. Ukija kuangalia MTV hatukushiriki kabisa, hatukuwepo kwa sababu tumetoka kwenye uhalisia wetu na kusupport vipaji. Mimi naamini wadau wakikaa vizuri ili jambo wanaweza kulifanyia kazi. Naona pia hata mtu kama AY wa kila siku anapambana sana kuweka hichi kitu sawa. Kwa hiyo nadhani tukiingia kwenye system vizuri na system yetu ikarudishwa vizuri, basi vipaji vitatoka vipya. Na mimi nakumbuka nimetoka kwenye tamasha la Supernyota la Clouds.
Ndio.
Fiesta zamani kila mwaka unajua kabisa hapa kipaji kipya kinakuja. Kwa hiyo wewe ambao upo kwenye nafasi hiyo, nakumbuka marehemu Boss Ruge alikuwa anasema kwamba wasanii ni kama package ya vitabu, yani kama kuna kabati la vitabu. Kwa hiyo vimejaa. Kwa hiyo wewe ukitaka kusikika inabidi uhakikishe unachomoa kitabu kimoja cha mtu, wewe kitabu chako kinakaa. Sasa hiyo ilikuwa inatupa motisha kufanya kila siku vitu vizuri, lakini hiyo haipo sasa hivi.
Ndio. Pazito.
Yeah.
Kila mwaka tulikuwa lazima tupate mtu.
Kila mwaka lazima
Mbali na hivyo pia ilikuwa ni lazima wadau mbalimbali, media zilikuwa tunashindana kutoa wasanii, sio?
yeah.
Mimi na hiyo ya kila wiki ilikuwa lazima ashaini mtu.
Dakika 10 za maangamizi tumepita huko. Wakina Bosho Ninja wote tumejuana, wakina Maarifa tumetokea huko. Yeah.
Sasa kwa hiyo kuna kama dishi limeyumba hivi kidogo.
Yeah, ndio hiyo inakuja tatizo, naona labda ni hali ya kiuchumi pia ya kimaisha. Najua sasa hivi watu tumekuwa watu majukumu yanaongezeka, umeona? Unakuta presenter ameshapata watoto kama watatu, inabidi pia naye apate pesa. Kwa hiyo kukuzingatia kipaji afu anakuja mtu mwingine tu anampatia pesa apige ngoma yake, ni kazi sana kukuzingatia wewe mwenye kipaji afu na mtu ana hela. Mtu ametoa hela yake, mfano amekupa 100,000, bana nipige ngoma yangu hata siku mbili tatu. Anasikiliza na kweli akisikia na kutumia message, bana nimesikia, afu kuna mtu mwingine hajatoa hela tu, yani umchomoe jamaa ambaye haiwezekani. Kwa hiyo hali kimaisha pia naona inasababisha hicho kitu kinatokea.
Wenzetu mbele wana kitu kinaitwa payola, si unakijua? Ile unalipia nani? Unalipia media ili upatiwe promotion.
Yeah.
Na kama hutaki kuna ile promo only.
Yeah.
Kwamba pigeni nyimbo yangu lakini masuala ya mirabaha mimi sitaki. Fanyeni kwa sababu ya kunipromote tu.
Yeah.
Siku hizi Bongo watu wanalipa hiyo mirabaha na nini. Inawezekana pia kuna venye inabidi iwepo ili watu wote pande zote mbili kila mtu anufaike na huu ushirikiano.
Anufaike.
Lakini pia katika hilo mimi nikuongezee kitu Nchama. Upatikanaji wa wasanii kwenye matamasha ya wadau ni tofauti na zamani.
Yeah, sure.
Na sasa zamani ilikuwa simu moja tu bwana ibuka, siku hizi meneja watatu.
Yeah. Yeah, ni sure.
Ukitoka lazima kila meneja achukue chake.
Achue chake, yeah.
Kwa hiyo unakuta hata wale wadau ambao ndo media, watu mnatulaumu sana, lakini pia wasanii angalieni hilo eneo. Unakuta hadi katika mashow yetu watu tunaweka mtonyo yani. Msanii alikuwa anakuja zamani kishikaji shikaji, siku hizi yani hawezi.
Sasa hivi pesa, yeah, kweli.
Hela inakuwa iko mbele hata upande wetu, ndio maana watu wanaona fresh tu, ngoja tuishi nao ambao wanaweza kuishi na sisi ili mambo yakae sawa, maisha yaendelee kama kawaida.
Yeah, ni kweli.
Lakini tukiachana na hilo pia, sioni, achana na game in general, palikuwa pana ile Stamina Shorobwenzi, Young Killer, pana One the Incredible, Nikki Mbishi, Songa, ndugu yetu Ambassador Zaid, P the MC Mawengo wanakuja.
Yeah. Yeah. Zahid.
Palikuwa pana kama watu, timu ya watu kama 15 hivi, Baghdadi na timu yake.
Yeah, kina Baghdad, yeah.
Kama rap imelala kidogo hivi, yani kuna namna kama rap imelala. Na hiyo ni wadau pia, tushike watu mkono au ni wewe nyinyi wenyewe tu?
Hiyo mimi naweza nikasema system imebadilika bro. Unajua sasa hivi muziki umemea TikTok huko, vitu kama hivyo. Sasa unakuta maniga hip hop hivyo vitu hawana.
Kwa hiyo kujirekodi unachana kuna ubaya gani?
Umeona?
Sawa, hautweki, una rap mistari mikali.
Sijui hizo nini, vitu vimebadilika sana. Pia na huko inahitaji investment. Kama unajua muziki wetu wa hip hop kweli, waga wasanii wengi tunakosa nani, tunakosa capital ya kuendesha muziki wetu. Hata ndio maana ukija kuangalia video zetu hazina ubora sana kama watu wanaoimba. Watu wanaoimba kidogo wana invest sana kuliko sisi. Hiyo ni issue ambayo ipo toka mabro ameanzisha.
Sasa hivi
Tunaibadilisha vipi? Kwa sababu ukikuta kizuri unakiendeleza, ukikuta kibaya unakiboresha.
kuibadilisha tunaweza tukaibadilisha kama tukifanya kitu tukachukulia ni userious. Tukachukua sasa tunaenda kufanya biashara. Sasa inabidi tuingie tu kwenye biashara. Biashara wanasema biashara ni risk, si ndio? Kama ma TikTok tuyachape tu. Yaani inabidi tujichanganye tu sababu sasa hivi tunahutubia watoto 2000. Hawataki mambo, yani hawataki uwape muda wa kufikiria sana, inabidi yani uende nao jinsi wanavyotaka wao.
Kwa hiyo kwa ninavyokuelewa, madogo wengi sana wa 2000 ambao wako huko ma TikTok manini manini hawakopi, au tuseme namna ambavyo rap game ya Tanzania inavyoendeshwa haijakop na vijana wa 2000, kama nakuelewa vizuri. Na kuna sehemu watu wanapishana.
Yeah. Kwa sababu nani mziki sasa hivi umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sio kwamba mziki tunaofanya sisi, mziki wa hip hop usikilizwi, unasikilizwa kwa kiasi kikubwa mimi naamini. Ingawa tukiangalia kwenye namba za YouTube vitu kama hivyo, sisi huwa tuko nyuma kidogo. Unaweza mfano ngoma sasa hivi inayofanya vizuri huu mtu, si ndio? Huu mtu unaweza nikasema ya weusi si nzuri.
Humu tu, humu tu ndio.
Lakini ukiingia YouTube namba ndogo sana. Lakini nimeona kwenye show ya Jinako alivyokuwa anawaimbisha. Kwa hiyo sisi tunasikilizwa mtaani, yani hatufuatilii sana mitandaoni.
Kwa mashabiki wa hip hop Bongo hawasapoti watu kwenye digital platform.
Au kwenye show nani lazima waje.
Watu wafanye show kama kwenye show.
Mfano mzuri mimi ngoma zangu hazina namba kubwa kwenye YouTube wala sehemu zote. Lakini mimi kwenye stage, yani stagini, huwa naona kumbe watu wanapata nafasi ya kusikiliza ngoma zangu. Yeah. Kwa hiyo mimi waga namba za YouTube nini waga haziniumizi sana kichwa. Mimi nahakikisha tu hapa kama hivi ni force interviews watu wapate kusikiliza hivyo. Sababu watu wengine hawana, mfano tuna wengine watu wanatoka vijijini hawana smartphone, mtu akisikiza redioni atenda naomba unibanie nyimbo ya Nchama inaitwa hivyo.
Chama.
Kwa hiyo huyu atamrushia huyu na huyu na huyu, mwisho siku
Kwa nini wasanii wa kuimba wapate namba wa rap wakose?
ndo nasema investment.
Hiyo.
Alafu kupata namba JR ni easy. Sababu ukilipia nani, mfano ukilipia YouTube promotion viewers wanaongezeka sijui nini. Kwa hiyo hiyo sasa wewe kama una uwezo wa kufanya hivyo kujidanganya mwenyewe inawezekana.
Sasa kulipa promotions unaweza ukalipia ads zile za YouTube ili uonekane kwa watu wengi.
Ni sawa.
Haina ubaya siku katika njia umesema biashara ni risk. Kwa katika njia ya kujitangaza nadhani hata wanangu mnaweza mkatumia pia hiyo ili mambo yaende tu, isiwe tabu.
Ya ni kweli, lakini mimi napenda sana kupata mashabiki hai au wachache ambao wamenifuatilia pale ndio wangu.
Real.
Hao ni real kuliko kutumia robotic, wale maroboti wa YouTube.
Nadhani kuna roboti, alafu kuna ile unalipia AdSense, ambapo ile AdSense inaenda yenyewe, yani mtu wa kweli, lakini inamfikia hata kama haja subscribe channel.
Yeah. Ya hiyo iko sawa, lakini mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu roboti. Kwa hiyo watu wengi tunajidanganya, lakini hao wa kuimba ndo nataka ndo ninavyokuambia wenyewe wanajua wamebezi kwenye platform tofauti sana na wako active sana kuliko sisi. Mimi mfano tu mzuri, nisipoachia ngoma huwezi kuona hata na posting kitu chochote Instagram. Niko nyuma kidogo. Mimi nadhani hata nisingekuwaga msanii, sidhani kama hata ningekuwa na account ya Instagram wala TikTok wala nini. Nadhani ningekuwa kwenye dunia tu ya kawaida, sio vitu vyangu. Kwa hiyo hao kidogo wamejiweka huko. Wako active ma TikTok mawapi wanakimbiza. Sisi tuko nyuma.
Na kwa nini sasa Chama mshikaji wangu, unajua nyinyi ndio tunawategemea watu wapya, yani unajua wale watu fresh ambao damu yao bado inatupeleka mbele.
Yeah.
Sasa kama wewe unaniambia hivyo nimeshtuka na nimeogopa kidogo, maana utamtengeneza mtu kama wewe ambaye pia atakuwa haipo active TikTok, maana namuona Nchama mwenyewe mtu mbadi, alafu ajali wala nini vitu kama hivi. Ushanielewa? Hilo tunalisolve vipi? Tupate watu wengi au tuongeze bidii wenyewe? Tunafanyaje? Maana tunapoteza kwa kiasi kikubwa.
Me to be honest, nimeanza sasa hivi kufuatilia hivyo vitu. Mambo ya TikTok, sijui Twitter, sehemu zote kama hizo. Baada ya kuachia ngoma yangu Alikufa kwa Rhymes. Nilikuwa nyuma kidogo. Hivyo vitu vinahitajika kama tumeamua kufanya mziki biashara na tunategemea mziki utuendeshe maisha yetu, inabidi tu tujichangane. Sababu biashara inabadilika kutokana na majira. Kwa hiyo inabidi tucheze tuna soko linavyohitaji. Yeah. Mwisho wa siku tuweke nguvu tu huko, kama kupromote kazi zetu, tulipie, tufanyeje, imradi watu ziwafikie.
Kwa namna ambavyo unavyoitazama industry sasa hivi, marehemu Ruge hayupo, lakini wewe umekaa naye. Mimi sikubahatika sana kukaa na Ruge, niwe mkweli, sikubahatika kabisa.
Yeah.
Ni mtu ambaye nilikuwa nakutana naye tu juu juu, lakini nilikuwa nikisikia watu wakimlalamikia kwenye zile za hamna lolote, yani katika watu miayusho nchi hii, wa kwanza Ruge.
Yeah.
Kwa namna ambavyo wasanii waliopo wanatoa ushirikiano kwa wasanii wanaochipukia, maana nikisema wasanii walioko, asilimia nyingi walikuwa wakimlalamikia yule bwana. Unadhani walikuwa sawa kusema vile kwa namna ambavyo wanavyowasupport sasa hivi?
Kwa mimi binafsi nijizungumzie, naweza nikasema ni hapana. Kwa sababu najua mimi vitu nilivyokuwa navisikia kwa marehemu Bosi Ruge ni tofauti nilivyokuja kupata nafasi ya kukutana naye. Nilikuwa yani kwa picha ya nje kwamba jamaa ndio hivyo, yani utapiga naye kazi, ya, unaweza usipate pesa, yani hivyo anakutumia tu, mwisho siku anakutelekeza, anakufanyeje vitu kama hivi. Lakini mimi nashukuru Mungu, mimi nimekutana na Bosi Ruge, marehemu Bosi Ruge yuko nadhani safari yake ya mwisho. Sikupata hata nafasi ya kukaa naye, ni mwaka mmoja tu. Lakini kwa wewe nilivyokuwa namuona yule Bosi Ruge, marehemu Bosi Ruge alikuwa ni mtu safi sana kwangu. Hasa hata na wasanii ambao tulikuwa kipindi kile ndo tumepata nafasi ya kusikika kwenye maredio kama akina Jay Melody, akina Jolie na wengineo. Kwa hiyo ulikuwa ni mtu ambaye anasikiliza na ana huruma pia, kwa sababu alikuwa anaamini watu tunatoka kwenye maisha tofauti. Mimi nakumbuka nishaga mfuata THT. Baada ya kuwa Spanyota niona vitu vyangu haviendi, nikamfuata nikamwambia mimi bana nimepeleka kazi mjengoni lakini naona kama sizingatiwi. Kwa hiyo mimi nafanyeje? Afu mimi mambo yangu hayako sawa hivi na hivi, vitu vika tofauti. Nakumbuka alikuja kunitambulisha, alinitambulisha kuanzia kwa mlinzi mpaka ngazi ya juu. Kwa hiyo mimi hata yani Clouds pale ikawa kama nyumbani, yani kama na interview na waisa 7 pale nachukua coupon kabisa naenda kula msosi pale canteen, afu naenda kuchapa interview.
Sasa.
Baada hapo mambo yangu yakawa mepesi sasa pale, mambo yani milango ikawa inafunguka tu, nikifanya chochote kinafanyika. Nakumbuka mimi nimeshuka stage ya Fiesta ya 2017. Sina ngoma yoyote, nilikuwa sijaachia ngoma yoyote. Yaani tumemaliza tu show, Tigo akawa wana event, wale wadhamini wa ile show. Kwa akataka msanii, hawezi amini mimi nikapigiwa simu na Bosi Ruge inabidi nikaperform. Sina ngoma.
Ndio.
Na nikapewa milioni 1.5. Sina ngoma yani. Nikamwambia bosi mimi nimepata. Yani
Yaani alikupa milioni 1.5 na release wimbo wote.
wakaambia Bala atakupa pesa, Hamza Bala. Na nikajua sawa, mimi hapa nikajua nijue nitachezea jiwe langu mbili, hata jiwe moja, 100,000 fulani na nusu, unyama.
Ya nauli inakuvaa.
Hapo nakaa kwa washikaji hapo. Lakini aliniuliza before unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi kwa washikaji. Kwa hiyo ukimaliza kuperform unarudi Mwanza? Hapana, napambana tu, nitajitafuta, nitapata hela, nitapanga. Kwa hiyo unaona alisikia kile kilio, akitaka kunipa hela mkononi akanitafutia huo mchongo. Mimi nika freestyle, nikafika tu pale nika freestyle nini, wakafurahi waheshimiwa, nikapiga msosi, nikapewa bahasha yangu. Sikuhesabu, nikaenda nyumbani. Kufungua naona kibunda kimejaa. Mia na jiwe moja na nusu. Nikamwambia boss kuna jiwe na nusu. Basi fanya mambo yako.
Ndio.
Akili ya moja kwa moja ikanikimbilia, nikaenda kupanga zangu. Maisha yangu ndo yakaanzia hapo Dar es Salaam.
Kwa hiyo nyumba yako ya kwanza wewe kupanga ni mchongo ambao marehemu Ruge alikupa.
Ni mchongo ambao marehemu Ruge alinipa.
Sasa ukisikia watu mara kuna watu walikuwa wanamzungumzia vibaya, unaweza kusema ni jambazi fulani hivi, yani kwamba ukikutana nalo tu yani umekwisha. Unawaambia nini ambao hawamjui Ruge, hawajawahi kukutana naye, shanielewa, hawajawahi kufanya naye kazi upande wako?
Yeah. Kwa mimi binafsi namzungumzia, alikuwa ni mtu sahihi sana katika industry yetu. Na ndio maana hata unaona alipofariki msiba wake ulikuwa ni mkubwa, sio kwa wasanii tu, hata wajasiriamali, katoa fursa kwa watu mbalimbali sana.
Ndio. Ndio.
Maneno yake alikuwa ni akikupa neno moja kama una akili timamu ukilifikiria anaweza kukutoa kwenye akili moja kwenda nyingine. Kwa hiyo afu alikuwa yuko straight. Mimi nakumbuka tunashindana Spanyota, tumeenda kambi hapo THT. Akasema wanaochana wako wapi? Tukajitokeza, akasema honest mimi sipendi hip hop. Hakuna hip hop laini, hakuna. Yaani anakuambia ukweli kabisa. Sasa unatoka unajiuliza huyu tuseme kuja kufanya nini? Hapendi hip hop.
Akasema kwa nini Ruge alikuwa hapendi hip hop?
Hapendi muziki magumu magumu. Kwa hiyo yani anakuambia ukweli. Sasa tuka tunajiuliza. Sasa kama huyu hapendi hip hop afu tumekuja kushindana tunafanya nini hapa? Lakini kumbe anakutengenezea maisha kwamba najua watu wa hip hop kipindi hicho tuna mitazamo. Najua watu wa hip hop tunajiamini sana. Tunajiona kila kitu sisi tunajua. Na mimi alikuwa anatutoa kwenye mawazo hayo tusijiamini sana kwamba kila kitu tunaweza tukakifanya.
Ndio.
Kuna wakati tubadilishe mawazo yetu kwa biashara.
Yeye mwenyewe alikuwa anasema jaribu kupambana sana, wazo liwe biashara kwenye maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namzungumzia vizuri sana.
Ndio.
Pia huwa na miss mimi, naamini hata kuna ndio maana hata vipaji vipya sasa hivi kupatikana vinakuwa ni nani ni ngumu. Yeye jamaa alikuwa na uwezo wa kubadilisha upepo wa game. Kwamba sasa hivi game inabidi liende hivi, ifanye hivi, ifanye hivi. Mimi kwa maisha yake mimi naweza nikasema nafurahia au nasherekea kwa sababu yalinufaisha. Mimi hawezi amini alivyo toka kipindi Ruge amefariki, mimi bibi yangu pia na marehemu babu yangu walisikitika sana, walikuwa wanamuona mtu sahihi sana. Yeah, kwa sababu alinitoa street. Mimi nimetoka street, najua ni mitaa kiuni sana. Mpaka nikarudi nikawa kwenye system, nikawa nafanya na muziki na utegemea, unanipa maisha, unanifanyia kila kitu ambacho nakihitaji, umenikutanisha na marafiki ambao wapya, wengine wananizidi elimu, kipato, ikanibadilisha akili, ikanitoa kwenye zana ya uhuni nikawa sahihi mpaka hapa nilipo.
Hivi ina maana wewe ulivyorudi Mwanza ile miaka mingapi ilikaa? Ni miaka mingapi ulikaa Mwanza?
Almost kama mitatu hivi.
Ilisababishwa kwa kiasi kikubwa na kifo cha marehemu Ruge. Yaani ukakosa sasa mtu wa kukushika, ukaona da, ngoja kwanza nirudishe mpira kwa kipa nijipange upya.
Unajua ukweli ni kwamba najua marehemu Ruge alivyofariki, sio mimi tu, kuna baadhi ya wasanii kuna vitu vyetu vilienda tofauti. Yaani mpaka sasa hivi tuna struggle sana kujitafuta, ambao bado hatujapata nafasi. Tumwache Jay Melody kidogo, Mungu amemsaidia yuko hapo, lakini naye ashawahi kusema hivyo toka Ruge alivyofariki kuna vitu fulani vilienda tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa tuko nao sana, wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine kipindi Ruge yupo. Sasa hivi unaweza kumcheki akakuchukulia poa, yaani hata asizingatie kitu ambacho anamwambia, na alikuwa karibu sana. Kwa hiyo toka amefariki yule mzee kuna vitu vingi kweli. Mimi kipindi kile hivi nilikuwa naona kama ana force vitu lakini haviendi, na force vitu haviendi. At the same time hapo mamangu naye kafariki. Sababu ndio nika unamtegemea hayupo, na huyu pia nikija kwenye masuala haya hayupo. Kwa hiyo bado na struggle sana. Ikanipa break mpaka nikaja kupata na familia, sasa nikaona siwezi kumudu vitu vyote, ni mudu mawazo ya familia na mawazo ya muziki siwezi. Hapa mwisho siku ndaanza kutoa magoma boko, nikaonekana huyu hamna kitu. Ngoja tunipe break kipaji sababu akifi nirudi kwenye majukumu mengine. Yeye pia naweza nikasema alichangia mimi kunisababisha nikarudi nyumbani kidogo. Yeah.
Sawa, chumako mpya inaitwaje mzee?
Usiku usingie.
Siku Siingie.
Yeah.
Hiyo Siku Siingie hii inahusiana na nini?
Usiku usingie ni ngoma ambayo inazungumzia changamoto ambazo tunakutana nazo binadamu. Ni changamoto za kila siku. Hususa kwa watu wote maskini, na siku ambayo yani imekuwa tight mpaka unaona yani unaomba isibadilike. Yani matatizo, yani vurugu vurugu, afu una uhakika jioni unaweza kumaliza hayo matatizo, kumbe afu jioni hauna uhakika wa kusolve hivyo vitu.
Ndio.
Unaomba usiku tu usingie, yani siku isibadilike.
Bado unaona kwamba hapa inabidi niendelee kupambania kombe ili nipate chochote katika maisha yangu.
Yeah, lakini vitu vinaenda tofauti. Kwa sababu ni ngoma ambayo niliandika kwenye situation ambayo isha kunitokea.
Ilikuwaje?
Nishakosaga kodi ya nyumba. Nakumbuka. Sasa nimemzungusha mwenye nyumba almost kama mwezi mmoja hivi. Sasa akawa mkali sana mpaka nikawa namuogopa. Ikanibidi mimi ndio natoka sasa, naamka asubuhi sana saa 11. Natoka magetoni narudi saa 6 saa 7 ya amelala. Sasa kumbe ratiba akaja kuifahamu. Siku moja saa 11 nakumbuka ilikuwa ni inamkia Idi. Yule mzee alikuwa ni Muislamu, kumbe ameamka kwenda kuswali.
Ndio.
Mimi saa 11 kama kawaida yangu. Akanifumania pale getini. Bana mimi sikuelewi siku hizi. Wewe kila siku afu nikupigia simu zangu upokei, message unanijibu kawaida tu. Sasa mimi naomba chumba changu. Kaambia mzee, basi mimi hamna shida, leo kuna uhakika wa kitu naenda kukipata. Nitakuja kuchukua, nitakuja kuhama. Pia nimemwambia dalali nitafutie nyumba. Kweli siku hiyo nilikuwa nimeongea na mwanangu, kuna mchongo fulani inabidi tukapige. Nikawa na uhakika 100% adili na tiki, napata kiasi fulani naenda kuanza maisha mengine. Nimefika kwa sasa nilivyokuta issue ilikuwa tunapiga saa 4 asubuhi. Sasa sakashia niona saa 11, kabidi nirudi tu ndani nikalale kwanza sababu nimeshaongea naye. Saa 2 nikaamka nikaenda zangu kwa mshikaji. Rafika jamaa naambiwa vipi? Ah, jamaa yuko kinyonge sana. Naambia da mwanangu. Ile issue imegoma, yule maza kasafiri. Kasema baada ya wiki mbili akigeuka ndio mambo yataenda kama alivyotuambia. Sasa narudije pale? Mimi ikanibidi sasa nikamwambia mwanangu huyo mwenye nyumba nilikuwa nimemwahidi leo. Hadi kaenda serikali za mtaa.
Na wameniambia kweli nifanye hivyo. Sasa inakuwaje? Nikashindwa kuwa naenda nyumbani tena. Nikanalala kwa mchizi kwa mchizi. Ikafikia stage siku moja nikapigiwa simu, bana Loe, unaongea na serikali za mtaa. Unamjua mzee fulani? Nikamwambia yeye namfahamu. Bana akatupa mashtaka, umemkimbia, hutaki kutoa vitu vyako na anakudai kodi, unaenda mwezi wa pili sasa. Ni kweli kabisa anadaiwa. Kwa hiyo lakini nipo kwenye nyakati za kutafuta. Nasema ulimwahidi, siku zimepita sasa inaenda wiki na uonekani nyumbani. Tulichokifanya tumehakikisha vitu vyako viko sawa. Sisi ni serikali, tumeshirikiana na mapolisi, tumebeba vyombo. Vipo serikali ya mtaa. Inabidi uje ukomboe nani umlipe pesa mwezi wake mmoja na uje uchukue vyombo vyako. Kwa hiyo ndio hivyo nikakaa nikaseto kama mwezi mmoja hivi na nusu, nikapata mpunga, nikaenda kukomboa, nikaendelea na maisha mengine. Yeah.
Kwa ndo ukaamua kuna nini ku release hiyo chuma.
Sasa hii chuma nikasikiza ngoma moja. Kipindi napitilia hizo changamoto nikawa nasikia ngoma ya Mr. Zoom ile. Kama unaikumbuka ile. Mimi naomba usiku usiingie, maana sina pa kuweka ubavu, ya zamani sana ile ngoma. Sasa nikawa naisikiza ile ngoma nikasema hapa naweza nikapata kitu. Hichi kisa nilichokiandika hapa ambacho nimepitia, kuna watu wengi wanakipitia pia. Kuna vurugu nyingi zinaendelea, watu wana mikopo kausha damu, sijui nini, ada za watoto nini, naweza nikazungumzia. Kwa hiyo nikakaa chini nikaandika, nikapata kitu kama hicho. Yeah.
Bana Nchama,
Yeah.
ngoma inapatikana kwenye digital platform zote.
Yeah, zote kabisa.
Tuchanie hata verse moja basi.
Okay. Asubuhi tu nampanga baba mwenye nyumba fresh, nikirudi night kodi ya nyumba na mchana kesh. Tena kwa mbwembwe kejeri dharau juu nikimtusi. Hii ni nyumba hau kichuguu. Hope ni mwisho mwezi najua nikimface boss nitapata pesa nilipe madeno ndoe stress. Nafika ofisini nakuta wote wamenuna na wauliza vipi, wanasema shimo bado hujatema. Huu mwezi kampuni imepata loss. Bosi kasema malipo ni next month. Sanini bosi, mbona mikosi? Kwa mwenye nyumba surangu nitaficha vipi? Vipi nitaforce? Naogopa notes na kelele za majirani itakuwa vipi? Yote tisa ada kizaazaa, watoto wamerudishwa nyumbani, imekuwa balaa. Sijacha dagaa, hamna gesi wala mkaa, na gubu la mke wangu nitaibika da. Yeah.
Bana, Nchama anapatikana Instagram @NchamaTheBest.
Yeah, Nchama the best. N H N C H M N C H A M A the best. Yeah.
Na ese noma sana. Haya bana, mimi naweka nukta hapa kwenye chimbo la hip hop leo. Kwa bahati mbaya mtu wangu wa sound hayupo, kwa hiyo bana Nchama yale madude madude yake leo bana sidhani kama atanifanyia. Nitakutafuta mwanangu kwa ajili ya michano.
Yeah, pamoja sana.
Au vipi?
Ah, haina noma bro.
Hii hata tuiende, hata tu promote ngoma, alafu tutatafutana vizuri kwa ajili ya kuachania wenetu.
Yeah.
Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na hii ni chimbo la hip hop. Tunaweka nukta hapa. Subscribe, mwambie na mwanao wa subscribe ili tuwe watu kibao katika hili chimbo letu. Hivyo.